Nichinjie kuku.
Hawa vijakazi wako wapi? Mama, ita hawa vijakazi wako. Sijui hata kama ni wanani, kwanza uliwatoa wapi? Na hawajulikani hata kama baba yao nani. Waambie mimi niko kwetu, nyinyi mtafukuzwa hapa.
Kaka, kwa nini sisi? Hivi tumemkosea Mungu nini ili tupitie maisha magumu kiasi hiki? Ama amemchukua baba yetu ili tupitie manyanyaso kama haya?
Kwa sasa sina la kukujibu ndugu yangu, wewe vumilia tu, waache wakupiganishe, ila Mungu atatupigania. Na kuna kitu natamani nikwambie, lakini sio kwa leo.
Unachokelewa hapa ni kula tu, kazi huwezi. Hebu nenda ukanichotee maji. Nenda haraka.
Mdogo wangu, nataka unisikilize kwa makini. Kumbuka tumezaliwa sisi wawili.
Mani, ongea chapu. Mimi wananisubiri. Hebu jichane.
Kifupi, wazo langu ni kuliuza hii nyumba na tugawanye mtonyo, kila mtu asepe. Sasa tuone wapi hii familia itaishia.
Muda mwingine unafikiria kama mtu. Sasa tafuta mteja. Na si peke yako, hata mimi natafuta. Kuanza sasa. Kwa heri.
Kwa nini unanicheka? Sina kuuliza. Kosise!
Mama! Mama! Wewe, kwa nini unampiga mama yangu? Unajua thamani ya mama? Unapata wapi nguvu ya kumpiga mama yangu? Huna mama, huna baba. Wewe mtahama hapa.
Inaonekana huyu jamaa ana pesa nyingi. Tena ni nyingi sana aisee.
Vema dogo, ile siku ambayo umefanya jambo la maana tena na la busara ni leo. Inahitajika yule jamaa umlete hapa nyumbani tuongee pamoja na mama akiwemo.
Mwanangu, unataka kuniambia nini?
Baba, samahani kama nitazungumza vibaya, ila nina swali na nahitaji majibu kutoka kwako. Hivi baba, malezi ya mama yetu mzazi ndo yalikuwa mabaya ama malezi ya mama yetu mlinzi ndo yako mabaya? Kwa sababu najua kwamba unafahamu kila kinachoendelea hapa kwetu.
Mwanangu, kwenye haya maisha kuna kupanda na kuna kushuka, ila nitakuambia mambo matatu, ukiyazingatia itakusaidia baadaye. Kuwa na urafiki na Biblia, jua kusema asante, samahani na umsalimie kila mtu. Heshimu kila mtu anaye umri ya baba yako. Tumia silaha inayoitwa ukimya. Ukimya ni silaha kubwa ulimwenguni.
Asante sana baba kwa ushauri wako.
Ikitokea leo na kesho Mungu akinitwaa, basi mara moya pigia hii namba.
Brother. Brother. Mbona umestuka hivi? Na kwa nini kila mara umekuwa ni mtu mwenye mawazo?
Bro, mbona kazia sana kuhusu mama? Kumbuka ni mgonjwa anaumwa. Misho ni faida kumshirikisha. Ya muhimu utafute wapi dokumenti zipo. Mali ni za kwetu. Na tayari tumeshakubaliana.
Uko sahihi. Lakini kumbuka kwenye hii issue saini ya mama ni ya muhimu. Na kwa sasa mama ni mgonjwa. Tunachotakiwa kufanya ni kumwombea mama apone. Na kwa sasa mama ameniagiza mchungaji.
Mchungaji? Mama wapi na wapi na mchungaji?
Umeanza tena mambo yako. Tangu nilikuja kukuita uende kunywa chai, ulisubiri tu mpaka nije nikuforce. Sasa hivi mpaka imepoa. Yaani kuna muda mwingine kakaangu unanikera bwana.
Unajua kwa sasa kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho?
Kuna karatasi fulani ndani, kuna namba ya simu. Baba aliniambiaga kwamba nikitaka kujua mengi nipige kwa hiyo namba. Hebu subiri nichukue simu, nimupigie nijue ni nani.
Na mbona siku zote hizo hujawahi nishirikisha?
Unakumbuka kuna siku nilikuambiaga kwamba nitakuambia kitu.
Oya bro. Oya bro, vipi? Mbona unatembea chapu? Na inaonekana una furaha. Hebu niambie kama kuna maokoto nizingatie. Unajua mara nyingi mimi nakuaga upande wako.
Oya, acha kujaribu kutoa uchafu kwenye macho yangu ukiwa unatumia sindano. Na kingine, kuna siku utagundua kwamba 6 na 9 ni namba moja, ila wanabadilisha tu. Mchana mwema.
Kumbe ninyi mnaandika vitabu vya taifa? Sa, kwa nini mnaandika vitabu vya kuhusu mauaji ya huku kwetu Kivu? Wenda.
Amen. Mungu anakupenda sana mama, kwa kuwa unapata nguvu na fursa ya kutaka kutoa yote yaliyomo ndani ya moyo wako. Asante sana baba.
Marehemu baba yako alikuwa sana rafiki wa baba yangu mzazi, na baba yako alikuwa mwalimu wangu pia. So, jinsi nilivyokuambia hapo awali, nitatenda haki kwa ajili ya wazazi wetu.
Asante sana wakili kwa msaada wako. Sijui hata nikwambieje. Asante mara mia kwa kunisaidia.
Usijali, hii ndo kazi yetu, kutenda haki. Chris, chukua sanduku ambalo nahifadhi documents zote.
Sasa vipi kuhusu ulivyoniagiza mwanzo?
Yote ni muhimu. Tupambane kwanza na hili. Kuhusu ya kwako tutaifuatilia baadaye.
Sawa.
Ndiyo, nimekusikiliza vizuri mama, ila bado kuna kitu unanificha. Nataka ujiweke wazi mbele ya Mungu ili aweze kukusamehe, kwa sababu Biblia inasema njoo kwangu, yule ambaye anachoka nitampumzisha. Hata kama unabeba mzigo unakuzidi, nitakubadilishia na kupea mwepesi. Ndio maana leo nataka uniambie nini chanzo cha magonjwa yako.
Nilikuwa na maisha mazuri sana na mume wangu. Tulipendana sana, ila kuna siku moja. Mume wangu, muda mfupi toka tumeona na wewe, tumefanya mambo mengi sana, lakini hujawahi niambia nini tunapanga kuhusu watoto.
Ndiyo mke wangu, ila kinachotakiwa ni mimi na wewe tupambane sana ili tupate kiasi ambayo inapaswa saidia watoto wetu kesho.
Lakini kupambana kivipi ikiwa tayari mahari tunayo? Mi naona kinachotakiwa ni kujua nani atachukua nini na nani atakuwa nani kesho baada ya sisi kutoweka. Hata kama mke wako alijitoa kwa ajili ya watoto wake, ndo haiwezekani kubadilisha majina.
Marehemu mke wangu alikufa tayari alijipanga kwa ajili ya watoto wake.
Kwa hiyo unanisaliti na unadharau mtoto wangu.
Sijamaanisha hivyo mke wangu.
Sawa, tutaona.
Mke wangu, mke wangu.
Akili yako haina akili. Ona sasa, unaharibu kila kitu mpaka mizimu imekasirika. Unadhani kubadili akili ya mume wako ili apende watoto wako na abadili document kwa jina ya watoto wako, unadhani ni kazi rahisi? Mjumba tu. Wewe ni mjinga tena mpumbavu. Kenge wewe. Ona sasa, masharti madogo unashindwa. Je, ningekwambia ukalie sindano ama uende ujambe kanisani, ungeweza? Kwa nini unachukua ujauzito kabla ya miaka 3? Sasa mizimu itachukua nusu ya akili ya mtoto wako, na ninyi mnasubiri kifo.
Nakuomba samahani mganga, nisamehe mganga.
Unaingia choo cha kiume, ninakupea dawa na hii dawa itakusaidia ili mume wako akufe kabla yako, na wewe utafuata. Chukua!
Mchungaji, yote ni fitina na chuki nilokuwa nayo kwa hao watoto wa mume wangu.
Na leo ndo mwisho wa chuki na fitina.
Mimi ni wakili Thomas. Niko hapa kutetea ukweli na haki kulingana na mali ya mzee Bin Festo.
Bado uko hapa? Mbona hauna moyo wa huruma? Si nilikwambia ujiandae tuenda kumwangalia dada na huyu.
Mbona wewe si umuelewa? Nimekuambia siwezi kuchafua nguo zangu kwa ajili ya kumwenda kumwangalia mtu katili, mwenye wivu, fitna na chuki, muuaji kama yule dada yako. Nimebaki tu na jambo moja tu, kumchimbia kaburi yule marehemu kipenzi dada yako.
Sasa sio tena ombi, inakuwa kulazimisha. Nakupa dakika hizo 5. Wewe umemaliza kuvaa na tunaondoka.
Na hii ndo document original, na ndani kuna majina ya watoto kama vile wakili Thomas alivyozungumza kuhusiana na marehemu Mzee Bin Festo. Kinachotakiwa ni kumusikiliza Mr. Costis. Je, Mr. Costis, unafungua mashtaka ili aitwe mahakamani?
Kaka, sema sasa yote yaliyoko ndani ya moyo wako. Sema kama yeye ndiye alimuua baba.
Muda mwingine natubidi kufagia chini ya kitanda pasina kupiga magoti.
Unamaanisha nini? Mbona hatujakuelewa?
Ni kunyangua godoro tu, na ikibidi hata kitanda kizima. Namaanisha sipo tayari kuishi tena na maadui zangu. Ni bora niishi na dada yangu kwa kimya.
Okay, nadhani hapo umeeleweka. Na kabla serikali haijachukua mkondo wake, naomba mchukue mama yako na ndugu yako mtafute mahali pengine pa kuishi.
Nani? Wakili, mimi hawa siwafahamu. Na nishawaambiaga mimi ni kinyesi, mimi ni mavi, nanuka pande zote na upepo umesukuma harufu yangu pande huu.
Na hii ni funzo kwako na kwa wale wanaoharakisha sana kuoa bila matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na vitabu vya dini vinasema ukioa vibaya unaanza moto ya jehanamu hapa hapa duniani. Au sio mchungaji?
Yes, kwa sababu kuna vitu vingine mwanamke ana uwezo wa kufanya hata shetani anapata funzo. Asante baba.
Asante. Nimesikia ushauri wako na nitaufanyia kazi. Wakili, Kwa hiki ulichonitendea, naamini hata baba atakuwa amefurahi huko aliko.